Mubashara kabisa nikukaribishe katika uchambuzi wa magazeti ya michezo siku ya leo, ambapo tuna mengi ya kuzungumza mimi na wewe kwa magazeti ya michezo ambayo yametufikia. Mimi ni Frank Charles Gibebe, tuna dakika kadhaa kuangalia yale mastori ya kisports katika anga la kimichezo, na nina gazeti la Mwanasport, gazeti la Bingwa, gazeti la Sports Tarehe, gazeti la Burudani sambamba na gazeti la Mwanasoka. Naanza na gazeti la Mwanasport ambapo ukurasa wake wa mbele kabisa limepambwa na habari kadhaa ikiwemo ya Yanga waamua kununua kesi Simba, makubwa ya fichuka yaiweka timu pabaya. Wakati habari nyingine, Yanga ikivuka salama Februari mmekwisha. Granit Xhaka katibua tena. Kahemele unamwachaje Omog? Tutazame kwa undani habari hizi hasa ukurasa wa 3, ambapo pia kuna habari nyingine ambayo inasema busara za Dorefa za okoa League Dom. Kahemele unamwachaje Omog? Tazame habari hii kwa uchache. Habari mbaya kwa wapenzi wa Simba ni kwamba katibu mkuu wao Patrick Kahemele ataondoka na kujiunga na kituo cha Azam TV kama bosi wa kitengo cha michezo kuanzia mwezi ujao. Kahemele aliyepewa ajira na Simba mwanzoni mwa msimu huu analazimika kufanya hivyo baada ya mabosi wake hao wa zamani kumpa shavu, ambapo atachukua nafasi iliyoachwa wazi na Charles Hilal aliyehamishiwa katika uzalishaji wa vipindi vya kawaida. Hata hivyo, kuondoka kwake kumeibua hali ya sintofahamu juu ya hatima ya kocha wa Simba Joseph Omog ambaye alijiunga na timu hiyo kutokana na mapendekezo ya katibu huyo aliyewahi kufanya naye kazi wakati huo akiwa Azam. Habari nyingine nasema jamani, wala msimpakazie ndunda wakati kikapu lazima kiwake. Hili ni gazeti la Mwanasport ambalo ndio limetufungulia ukurasa huu katika habari za michezo upande wa kitaifa. Nihamie katika gazeti la Bingwa ambapo habari kubwa inasema Yanga kuvuna milioni 550, ni mauzo ya Bosu kwenda Malaysia, Omoga wapika mavugo Ajib, Shaka kazi anayo kwa Wenger, Anton Majo aomba kuondoka Manchester United. Haya, tukitazama pia kwa undani habari hizi, ukurasa wa 3 gazeti la Bingwa, wachezaji Azam waichimba Simba, Donald Ngoma azua hofu Yanga, Banda amfungia kazi Mgana Azam, Simba waimaliza Azam mchana kweupe. Tazame kwa undani. Simba wanajua kuwa wanao mchezo mgumu dhidi ya Azam utakaochezwa Jumamosi hii kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na wakiteleza tu imekula kwao, na sasa wameliandaa jeshi lao kuhakikisha wanamaliza mchezo kabla tu hajua alijazama. Mchezo unaosubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa pande zote, wakiwemo watani wao wa jadi Yanga ambao wanaiombea Simba wafungwe ili waweze kuwaingua kileleni. Wanaongoza ligi hiyo kwa pointi 45 wakifuatiwa na wao wenye pointi 43. Siku zote wanasema adui yako muombee njaa. Hili ni gazeti la Bingwa. Tuhamie kwenye gazeti la Sports Tarehe ambapo pia tunatazama habari za kitaifa. Kwanza habari kubwa ni Simba ya mshtukia Okwi, na kuna picha kubwa kabisa Emmanuel Okwi. Azam waipiga Simba bao baya, Ngoma adondoka chozi, hesabu za Lwandamina zimekaa. Haya, tukitazama pia kwa undani katika gazeti hili la burudani, Simba ya mtega Okwi, wakati Ngoma adondoka chozi. Ni chozi gani hili? Tazame kwa uchache, ambayo anasema chozi linamtoka mshambuliaji wa Yanga Donald Ngoma kuendelea kusota nje bila ya kuitumikia timu yake katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara unaotarajiwa kuchezwa Jumapili kwenye uwanja wa Uhuru dhidi ya Mwadui ya Shinyanga. Katika mchezo huo Yanga watakuwa wenyeji wa Mwadui huku wakimkosa kiungo Justin Zuru raia wa Zambia pamoja na Ngoma kutokana na kuwa majeruhi. Haya, Azam waipiga bao Simba, hesabu za Lwandamina zimekaa. Huu ni ukurasa wa 3 katika gazeti hili. Tukiama ukurasa wa 5, Boko aiapia Simba, Omog kazi kazi, wakati Kapombe atoa neno. Tutazame gazeti la Mwanasoka ambalo gazeti hili habari kubwa huwa zinakuwa za wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, na pambo hapo na rangi nyekundu kabisa. Mchongo wa Emmanuel Okwi kukipiga Msimbazi waiva, watakaa tu, Simba wapata siri ya kuiua Azam, Friends of Simba waongeza nguvu, Aye anogesha ushindi, Simba wataja mechi za ubingwa wa VPL, Simba Sports Club wataja maadui wa ushindi. Gazeti la Mwanasoka. Gazeti la burudani upande wa habari za kimataifa, ukurasa wake wa mbele kabisa kuna picha ikimwonyesha Kevin Ondani. Habari nasema Kevin Ondani ajilipua.
Simba Azam kiama, Yanga wahaha, Ngoma atuliza mzuka, Ronaldo apiga tena bao la kisigino. Ndani ukurasa ule wa tazame ukurasa wa 9 ambapo kuna habari pia zikijaribu ambapo kuna habari mbalimbali sambamba na makala katika gazeti hili la burudani. Makala kubwa inasema Serengeti Boys tunahitaji ubingwa AFCON, wakati mwingine inasema tunahitaji karne nyingine Afrika kuwa bingwa wa dunia. Naam, mtazamaji unayetufuatilia hivi sasa katika ukurasa wetu wa Facebook na mitandao yote ya kijamii ya Kabumbu Show, tunahamia katika habari za michezo kimataifa, ambapo katika ukurasa wa mwisho gazeti la Mwanasports habari kubwa inasema imebaki story tu, Philippe Coutinho ajifunga kitanzi Liverpool hadi mwaka 2022. Najua sasa zile timu ambazo zilikuwa zikipambana kumwania Coutinho, basi mambo yamekuwa magumu. Gazeti la Mwanasoka ukurasa wake wa habari za michezo kimataifa, dhahiri Lewandowski kung'oka Bundesliga. Haya, wakati tukiachana gazeti hili katika habari nyingine za kimataifa, gazeti la Sports Tarehe habari kubwa inasema kitanzi. Habari nyingine, Ranieri ataka Conte aipe taji Chelsea. Kumbuka huyu ni kocha wa Leicester City, amewahi pia kuifundisha Chelsea, kwa hiyo anamwombea Conte aweze kuibuka kidedea katika mbio za ubingwa pale nchini Uingereza. Gazeti la Bingwa, habari za kimataifa, Ronaldo anyakua tuzo China, Masho ataka kuondoka Old Trafford, wakati saluti Ferguson amfagilia Mourinho kurudisha heshima Old Trafford. Nitazame kwa uchache habari hii inasema kocha wa zamani wa Manchester United Sir Alex Ferguson ametamka wazi kuwa Jose Mourinho amefanikiwa kurejesha heshima ya klabu hiyo. Ferguson amedai kuwa ni bahati mbaya tu kwa United kutokuwa wapinzani wakubwa wa Chelsea pale kileleni, lakini anaamini Jose Mourinho amefanya kazi na anastahili pongezi. Huyu ni kocha ambaye ameifundisha kwa mafanikio makubwa sana Manchester United, Sir Alex Ferguson. Tunamaliza habari za michezo kimataifa kwa magazeti ambayo ametufikia, ambapo gazeti la burudani ndio linafunga ukurasa kwa siku ya leo. Ronaldo apiga tena bao la kisigino, Sir Alex Ferguson aipa tano Man United, Ballack Costa acha tamaa. Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuweza kuchukua nafasi kuitazama Kabumbu Show katika uchambuzi wa magazeti ya michezo ambayo ametufikia kwa siku ya leo, ambayo tuko tuna gazeti la Mwana Sports, gazeti la burudani, gazeti la Sports Tarehe, gazeti la Mwanasoka sambamba na gazeti la Bingwa. Kesho ni siku tutakuwa hapa kabisa kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Mimi ni Frank Charles Gibebe, asante na kwa heri.